Kuna huo uwezo nyinyi madaktari mnao?
Kamba hizo. Hiyo ni michongo ya kutengeneza majina. Mtu kavaa chupi nyeusi ndani kavaa kwake, unaijuaje? Wewe una mashetani.
Sababu tunaona clip, kuna clip tunaona ilikuwa inasambaa.
Uongo huo. Kaka, uongo huo. Sijui alikuja, wewe umezaliwa wapi, una watoto wangapi, mtoto wangapi? Ukizisikiliza vizuri utaona script imekosewa. Yaani kalishwa kingine, kuna mahala kachemka. Uongo.
Dr. Sule, Dr. Madokta bingwa misimu yote. Shikamoo.
Marhaba bwana, habari yako?
Hivi unakuwa safi, unakuwa comfortable ukiambiwa shikamoo ama salamu alaikum?
Zote sawa tu, kwa sababu shikamoo ni mila na desturi, salamu alaikum ni mila na desturi ya kidini. Kwa hiyo kwangu yote ni sawa tu.
Okay.
Naam.
Sawa. Hivi nilisikia story kwamba hakuna mtaalamu ambaye anaweza kumpa mtu utajiri. Yaani kwamba jitihada za mtu zitamfanya mtu afanikiwe. Sasa nikasema kama kuna mtaalamu ambaye anaweza kumpa mtu utajiri, Dr. Sule tiki yake ni ipi?
Yaani unaposema hakuna mtu anaweza kumpa mtu utajiri kwa maana nini? Yaani mtu hawezi kumkopesha pesa au kumpa?
Yaani kwa maana mtu akiwa na mazonge, yaani akija kwa Dr. Sule hapa, Dr. Sule hawezi kumtibia mpaka kumpa utajiri huyo mtu. Nilikuwa namaanisha hivyo kama nyinyi madaktari hamna uwezo huo wa kumtoa mtu mazonge akafanikiwa.
Kweli. Hayo maneno ya watu ambao hawana elimu. Unajua Mwenyezi Mungu amejalia kila kitu kina sababu, na amejalia wana viumbe tuna tabia ya kusaidiana. Na ukisema mtu hawezi kumsaidia mtu kupata mafanikio, maanake pia mtu hawezi kumsaidia mtu kupata tiba. Dawa zipo, lakini lazima kuwe na daktari, ili daktari atoe maelekezo dawa gani inafaa kwa wakati gani. Huruma na idhini ya Mwenyezi Mungu ikiingia kwenye hiyo dawa, ndio itafanya mgonjwa apone kutoka kwenye maradhi. Lakini pia katika mafanikio kuko hivyo. Yule mtu ambaye ana vifungo, nuksi, mikosi na mabalaa, au Mungu kamwandikia kuwa na uchumi mdogo, mafanikio yake yanaweza kuja pale atakapopata msaada kutoka kwa tabibu mwenye taaluma, akamsaidia, akamtia. Mwenyezi Mungu ikija atafungua ima maradhi au uchumi wake utarudi sawa. Kwa ukisema hakuna mtu anaweza kumsaidia mtu kupata uchumi, hayo ni maneno ya kipinzani yasiyokuwa na elimu. Ni kujaribu kutafuta kiki tu duniani, maisha yaende.
Kuna uhusiano gani wa mafanikio na viungo vya binadamu?
Hakuna mafanikio yoyote na viungo vya mwanadamu na mafanikio. Viungo vya mwanadamu haviwezi kuleta mafanikio ya kiumbe chochote au ya mafanikio ya maisha yoyote, iwe kiuchumi, kiafya na kadhalika. Hayo ni mafikira ya waganga wa kienyeji wa shirikina ambao wapo kwa malengo ya kuwapa masharti magumu wale wanaokwenda kutafuta mali kwao ili wawatoze pesa nyingi waendelee kupata pesa ya kula. Lakini hakuna ushirikiano wala hakuna mahusiano yoyote baina ya mwenye nacho, amini baina ya kifo cha mtu au kiungo cha mtu na mafanikio katika maisha ya mtu. Hakuna. Huo ni ushirikina na ni haramu, Mwenyezi Mungu ameharamisha katika Uislamu.
Tumeona picha ya kijana mmoja na trend katika mitandao ya kijamii. By the way ni famous rich katika mitandao ya kijamii, kwamba mafanikio yake amepata na hela na vimba, lakini hana kidole kimoja cha katikati. Na hivi karibuni Zimbabwe kulikuwa kuna video ambazo zinavuma kwamba mtu anatolewa kidole cha mguuni and then ananunuliwa kile kidole kinanunuliwa kwa milioni 500, milioni 100 ngapi. Nikasema maybe Dr. Sule anafahamu tiba, anafahamu vitu vingi, visanga vingi anafahamu. Tuambie, kidole cha mguuni kikitoka na watu wanakinunua kile kidole kwa milioni 500, vina uhusiano gani na utajiri? Ama ushasikia story hii?
Hayo ni maneno ya kutengeneza, ni fikra, ni maneno ya kufikirika. Kama ingekuwa viungo vya mwanadamu kwa maana ya kidole kinaweza kumfanya mtu awe tajiri na kinauzwa kwa pesa nyingi, na hasa huko Zimbabwe, basi Wazimbabwe wengi wangekuwa matajiri. Maana Wazimbabwe katika mataifa maskini bara la Afrika na wao wamo. Sio wangekuwa wanapunguza vidole tu wauze wawe matajiri. Ni maneno ya kwenye mitandao ya kudanganyana tu, kutishatisha watu. Wengine wanauza unga, wanadanganya, wanachukua vitu vya watu. Uongo mtupu.
Tuliona kuna kijana anaitwa Chief Godlove kidogo ana hela hela, tukaona kidole mara ghafla ana kidogo, story ilikuwa imetrend na yeye na Zimbabwe dam dam, tukasema maybe Zimbabwe mambo yao yapo.
Ni kamba, hakuna ukweli wowote. Wewe umesikia Mzimbabwe gani ana pesa nyingi kwa sababu ya kukatwa kidole? Kwa nini watoke wa Tanzania waende na si wa Zimbabwe wenyewe? Kama mganga yuko Zimbabwe, utajiri ungeanzia Zimbabwe. Narudia tena, katika nchi maskini bara la Afrika, kusini mwa jangwa la Sahara, wa Zimbabwe wamo. Kwa nini wawe maskini na kumbe vidole vinawapa utajiri? Ni maneno ya kufikirika, hakuna ukweli wowote.
Tumepigwa kamba na tajiri.
Vijana wanadanganywa ili wafike mahala wahisi watu. Unajua kuna watu wanapata utajiri kwa njia haramu, wanatengeneza mazingira ya kujificha kwenye vichaka vya uganga wa kienyeji. Uongo mtupu huo, hakuna ukweli wowote juu ya hilo.
Sikia tu kidole nini tufanikiwe, kumbe hamna lolote.
Sasa kama ingekuwa swala la kidole kinafanikiwa, nasema kwanza angekuwa mganga mwenyewe ndo ana hela nyingi, kwa sababu ana watoto angewakata vidole. La pili, taifa kama taifa lingeongezeka kuwa na pesa nyingi, kwa sababu wao binafsi kama wao wana njia za kupata huo utajiri kupitia vidole. Narudia, wamaskini katika bara la Afrika, jangwa la Sahara, Mozambiki wamo, Zimbabwe wamo, watu ambao kilo ya unga ikipanda wanaandamana. Huwezi kusema hayo maneno mtu mwenye akili akakuelewa. Hizo ni kamba.
So tajiri wa mitandao Godlove anatupiga kamba tu.
Sijui, siwezi kumzungumzia mtu kwa sababu sifahamu feedback yake, ni kwa maana background yake, siwezi kusema chochote katika hilo. Lakini katika kusema kwamba eti mtu anapata utajiri kwa kutumia viungo vya mwanadamu, huo ni uongo, yani hauna ukweli wowote.
Sawa. Hebu niambie kuhusu kitu kimoja bwana. Una washikaji ambao ni mapadri nini wachungaji, kwa sababu tunafahamu hizi mambo ya dini mnashirikiana. Kuna binadamu nje baada ya maisha ya kuwa kiongozi wa dini eh? Kuna ushikaji.
Sana sana tena, nao marafiki wengi sana na wengine na kuwa nao karibu hata kwenye biashara. Mwaka huu mwezi wa 5 nilifanya ziara kule Ngorongoro, kwenye mbuga ya Ngorongoro. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja mchungaji, ndo tulienda pamoja kufanya ziara. Tulikula bata siku mbili, tukarudi mjini, maisha yakaendelea. Kwa hiyo lazima kula bata, lazima.
Ya, kumbe na nyinyi mnakulaga bata? Ile bata ile la heshima.
Bata letu sisi la heshima, lakini pia sio la kumkufuru Mwenyezi Mungu. Viongozi wa dini tunafanya vitu ambavyo Mwenyezi Mungu anavitaka.
Maana hapa Cheza alikuwa kashastuka bata. Dr. Sule na bata.
Kwani kula bata watu wanaelewaje? Kula bata ni kula raha, kuwa na maisha ya furaha na kuwa na maisha ya furaha ya raha. Unajua, acha nikwambie, unapokwenda kule mbugani, bei ya chakula inayouzwa kwenye hoteli ya mbugani inaweza kuwa mara 10 na bei ya chakula inayouzwa Kariakoo.
Kumbe so hiyo ni bata.
Hiyo ni bata, kwa sababu kama sahani ya wali na nyama pori unakula kwa bei fulani ambayo kuna watu hawajawahi kula nyama pori kabisa. Lakini ziko hoteli za kitalii wanaruhusiwa kuuza nyama pori, kwa unaweza ukakaa pale mkala, maisha yakaenda.
Okay.
Naam.
Sawa, katika miongoni mwa hao wa
Naomba hapo kwenye hao manabii, sio kuna manabii wengi sana na wengine wametafsirika kama ni uongo, wanatumia vitu ambavyo si sahihi. Na mfano mzuri tuliona kwa huyu ambaye ametoka hapa Tanzania, habari zikisema kuwa ameondolewa nabii kiboko ya wachawi. Nadhani jina ushalisikia kwa sababu ametrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Kuna ukweli gani wa hao manabii wa mchongo, kwa sababu kuna vitu wanafanya si vya kweli, na lakini pia kuna miujiza wanaitumia inasemekana kuwa ni ile ile ambayo inatumika labda na wale washirikina, waganga. Yes. Kuna ukweli gani wa unabii na uchawi?
Kwanza kwenye swala la mtu kufanya kanyanga na kuonekana si mkweli, hilo ni jukumu la serikali. Mimi sina haki ya kulisemea. Serikali kupitia Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala, katika sheria namba 23 ya mwaka 2003, sheria namba 23 ya mwaka 2003, Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala, Wizara ya Afya imetengeneza sheria ya kumtambua mganga sahihi na asiyekuwa sahihi, tabibu anayefuata utaratibu na tabibu asiyefuata utaratibu. Uganga wa kienyeji na tiba au uganga wa kienyeji na hayo mazingaombo unayosema ni sawa na tetere na njiwa. Njiwa na tetere hawana tofauti kwa muonekano na maumbile. Tofauti yao, tetere yuko huru, anafanya anachojisikia, njiwa yuko katika utaratibu wa yule anayemfuga. Uganga na tiba unaoruhusiwa na serikali ni ule ulio chini ya sheria iliyoandikwa mwaka 2002 ya Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala, sheria namba 3, ambao huu ndio unatambulika kama utaratibu wa serikali katika watu wanaofanya huduma za tiba, ambao pia hata watibabu wa mambo ya kiimani wanaweza kupita kwenye utibabu huu, yani kama kuuza mafuta, kutengeneza maji, hivyo vyote vinaingia katika nafasi hiyo. Sasa mwenye haki na mamlaka ya kujua nani muongo nani mkweli ni serikali. Mimi sitaki kusemea kitu ambacho hakiko chini ya mamlaka yangu.
ila kiboko chao ulikuwa unamfahamu kwa kumuona
Nimemsikia, sijawahi kumuona, nimemsikia. Nimesikia kafukuzwa, nimesikia.
na utaratibu wake uliuona,
Sijawahi kwa sababu sijawahi kwenda kanisani kwake.
kwa sababu tulikuwa tunaambiwa fomu lazima ulipe kiasi kadhaa ili kupata huduma tu ile ya maombi kuonana naye.
Wacha nikuambie kitu.
Kadiri unavyojiblandi ndivyo ambavyo watu wanaweza kurespect kwa nafasi yako. Yeye alijitahidi kujiblandi na watu wakajikuta wanaingia na kubali. Lakini hii shughuli ya tiba ni shughuli inayokwenda kusaidia watu, kusaidia jamii. Ukimwambia mtu unataka 500,000 kumuona mgonjwa hajatibiwa, we manake unahitaji kundi fulani la wenye uchumi, kundi lisilo lenye uchumi huwataki. Sisi hapa kumuona daktari ni shilingi 10,000, vipimo kila kitu ni shilingi 10,000. Na kuna watu wanakuja hana na tunamsikiliza bure, tunamtibu bure. Kwa hiyo kama unatoa huduma utafanya vitu kihuduma, kama unafanya biashara utafanya vitu kibiashara. Na ukifanya vitu kibiashara bila kutoa huduma, na kwa sababu shughuli za dini hazilipiwi kodi, ukifanya biashara serikali itakubaini, lazima ikutimue tu.
Sasa mimi nataka kufahamu unatoa majini, wachawi, unafanya hizo mambo za spiritual. Unaweza kuwafanya zako hapa namna ya kumwangamiza mchawi, kumuua mchawi, kwa sababu tuliona hizo clip zikitembea kwake yeye kwamba sijui fanya hivi ili kuweza kumuua mchawi. Lakini pia unaweza kitu ambacho amevaa mteja wako ambaye amekuja hapo hakiki, kimfano akawa amevaa kitu fulani, unaweza ukakitaja. Kuna hiyo elimu na kuna huo uwezo nyinyi madaktari mnao.
Kamba hizo. Hiyo ni michongo ya kutengeneza majina. Mtu kavaa chupi nyeusi ndani kavaa kwake, unaijuaje? Uona mashetani.
Sababu tunaona clip, kuna clip tunaona ilikuwa inasambaa
Uongo huo. Kaka, uongo huo. Sijui alikuja, wewe umezaliwa wapi, una watoto wangapi, mtoto wangapi? Ukizisikiliza vizuri utaona script imekosewa. Yaani kalishwa kingine, kuna mahala kachemka. Uongo huo.
kwa mtu mtu wa huduma hawezi kuona kitu alichovaa mtu wake ndani.
Hata kwa bahati mbaya.
Maana kataja kitu fulani dada huyu anavaga kama vicheni fulani.
Uongo huo. Yaani hapo kawasiliana na hawala yake, wanajua kitu, amecheza mchongo. Uongo mtupu. Wewe utajuaje mimi mke wangu anavaa cheni kiunoni au shanga?
Okay, sawa.
Si uongo tu.
So hizo ni kamba.
Kamba tu kaka.
Okay.
Uongo tu.
Sawa. Kwa kukazia tu hapo kwa sababu muda hauturuhusu.
Dakika 10 umeniona.
Namaliza swali la mwisho.
Haya.
Watu wanauliza Dr. Sule anapanda kila siku kimaisha. Tunasema the richest spiritual doctor kwa Tanzania, anamiliki gari ambayo ni milioni 300 kwenda mbele, jumba la kifahari. Tumesikia za ndani kwamba pengine sio mtu aweke vitu vyako public, lakini sisi tena vijana wako tutauliza kina Jamali hapa, mwana wa Hasani, kwamba pengine mwaka huu kuna kasri la Dr. Sule litakuwa official launch. Hii siri ni nini? Bado vile vile tu kama ulivyotuambia mwanzo.
Labda nijibu hilo tu kwa haraka. Siri ya mafanikio siku zote iko kwenye kufanya vizuri. Ukitoa huduma nzuri na watu wakafanikiwa, lazima utafanikiwa. Siku tatu zilizopita nilipata kuzungumza na moja ya vyombo vya habari. Niliwaambia kuna mtu nilimfanyia dua Mwanza. Akaniahidi mpaka kufikia Ijumaa kama jambo lake lingeenda sawa, yani mpaka kufikia tarehe 13, 14, kama jambo lake lingeenda sawa angeninunulia gari kama zawadi nje ya malipo yangu ya kazi. Ilipofika Alhamisi akanambia jambo lake liko kwa 75%. Jumamosi akanipigia simu akanambia jambo lake liko kwa 100%. Kaninunulia gari jana na leo iko njiani na kuja kutoka Mwanza.
Bana,
Ukitaka kuiona kesho kutwa utaiona. Ni kesho itaingia zidi saa 10 jioni itakuwa hapa.
mimi kesho nakuja hapa.
Hiyo ni zawadi.
Kesho nakuja.
Sio kwamba mimi nimenunua. Yaani mtu kaona nimefanya kitu na gari inatoka Mwanza. Kainunua yadi, kaileta.
Ni luxurious car.
Subiri uione. Lakini zawadi.
Luxurious.
Hivi kama unapewa gari, hata kama itakuwa bito, si gari?
Kwa sababu Dr. Sule, Mercedes Benz, Lexus.
Sio gari ya thamani sana, lakini gari nzuri.
Maana gari yako
Sio ya kutembelea mimi of course, lakini gari ambayo sema dokta, mimi nakupa gari kwa ajili ya yani mimi nakupa zawadi ya gari ya kutembelea familia yako. Yani family car.
tunazungumzia milioni 10, ameamua milioni 10 kuendelea, mtu katoa.
Yani gari yenye thamani ya milioni 17.
Kuendelea.
Milioni 17, sio kuendelea, milioni 17. Kesho kutwa utaiona. Kesho inaingia.
Sasa wengine wanafeli.
Imeshaondoka saizi.
Sasa wengine wanafeli wapi mpaka wanatupiga kamba?
Sasa Mungu kila mtu na jambo lake, lakini mimi sina mgonjwa anayemkatisha 500,000 hapa. 10,000 tu maisha yanaenda. Na unaona chini pale foleni ya watu wananisubiri.
Na bure wengine wanatupiga.
Watu hawataki kuondoka, wananisubiri. Sasa si hatuondoki mpaka tumuone dokta. Nimesema tukatishe mazungumzo kwa sababu chini na watu wananisubiri.
Mimi kitu ambacho kinachonifurahisha kwako, sijai kuona au manabii wengine kina kiboko wachawi amini kuwaona raia wa nje ya nchi, lakini kwako nasikia watu from SA, maandishi mawili, From Oman, wengine wanafunga safari kutoka kwao na kuja kwako. Wakenya ndo kama nyumbani kwao hapa. Kuna damu nakuja hapa mtu ananiongeza Kiingereza, naambia dada mimi sijasoma, ni mimi mbongo boni ya iye.
Hiyo kawaida, kawaida mimi kupata wagonjwa nje ya nchi, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Hapo chini na watu kutoka mataifa tofauti hapo chini, na miongoni mwa watu ambao wanataka kuzungumza na mimi wako hapo, baadhi yao wanatoka nje ya nchi. Kwa hiyo ni hali ya kawaida, lakini watu wanakubaliana na hili kwa sababu tunajaribu kutoa huduma na wana kibali kutatua changamoto na matatizo ya watu, haja zao zinatekelezeka. Hilo ndio jambo kubwa.
Nataka nipate maoni yako. Nimeona watu wengi maarufu wamezungumzia kuhusu hili swala la binti kubakwa na wengine wanadai amelawitiwa na utajwa kwamba ni askari pamoja vitu vya ulinzi hapo kutokea hapa Tanzania. Maoni yako kama kiongozi ambaye ama mtumishi wa dini, watu wanakutazama kama kioo, unalipi hasa maoni yako kwenye hili?
Kwa ufupi hilo nilishalitolea maelezo na nilizungumza na baadhi ya vyombo vya habari wakati niko safarini, lakini kitu ambacho naweza kukisema kwa upande wangu kwamba jambo hili linahitaji vyombo vya dola visimame kwa haraka, ifanye uchunguzi na itoe majibu sahihi kutokana na lile jambo, na ni jambo lenye ukakasi, na ukakasi unakuja kwa sababu pale ndani kuna watu wanasema ulimfanya nini afande? Afande sio alifanyaje? Sasa kuonyesha kwamba kuna askari anashiriki kwenye jambo ile, raia wanataka kuona vyombo vya dola vinawezaje kumshughulikia kiongozi au mwana au askari ambaye anaweza kuteleza na kukosea katika kufuata sheria. Kwa hiyo Watanzania wengi wako hange katika lile kulifanyia kazi. Kwa hiyo niseme tu na waomba kwa dhati ya moyo kabisa viongozi wa idara ya usalama katika kada mbalimbali, polisi na maeneo mengine, wafanye haraka kulichunguza, lakini pia kutoa taarifa kwa raia ili raia wapate kuona sheria imechukua nafasi yake na mtuhumiwa amefikishwa kwenye vyombo vya dola ili yule aliyedhulumiwa haki yake aweze kupewa haki yake, sababu tuliona vitu vilitokea hapa nyuma vya mfano wa hivyo, wengine vimesadikiwa hata kujaliwa kufanywa na viongozi, pengine sio sahihi sana, hatuwezi kuzungumza jambo liko mahakamani, lakini tuliona uharaka wa jambo hilo, viongozi wa usalama walivyolifanyia kazi. Tunataka kuona na huyu kiongozi linafanyiwa kazi vitu vyake. Tunataka kuona huyu anayetajwa kuwa askari, sijui au anahitaji kuwa afande, vipi tunaweza tukajua ameshirikije katika kupoteza haki ya huyu mtu na huyu mama, huyu binti apate haki yake. Tunatamani kuona, hatutamani kusikia kesho na kesho kutwa mtuhumiwa alikufa na hajulikani kafa wapi. Hivi vitu vitatutia masimanzi, vitatutia mashaka. Tunataka kuona vyombo vya dola vinamsaidia mama, kwa sababu ndio jukumu na wajibu wao kumfanya mama awe salama mbele ya jamii kama ambavyo amewaweka wasaidizi kumsaidia kazi zake.
Dr. Sule, sisi tunakushukuru sana.
Asante sana.